Wametoa wito kwa Rais William Ruto kuhakikisha kuwa kuna uchunguzi wa kina kuhusu kashfa ya mafuta. Wakazi hao wameelezea ama wametetea aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na mafuta EPRA, David Kiptoo, wakimtaja kama mtumishi wa umma na mchapakazi mwadilifu zaidi na ambaye hajawahi kwa vyovyote vile kuhusishwa na kashfa yeyote awali.
And then hauwezi fanya kazi pipeline ama EPRA kama hauna akili ya kufanya procurement. So Kiptoo amesaidia serikali hii, na kama kuna mtu ako na wivu na jealousy akitaka kuangamiza serikali ya Ruto, so that watu wakuwe kwa maandamano kila wakati juu ya mafuta, macartels waanze kufika, tufike mafuta 300 300 per liter kama mahali tulitoka hapo, hatutaweza kukubaliana.
Kiptoo amefanya kazi kwa hii serikali vizuri sana. Tunakumbuka amefanyia serikali mbili tangu 2022, hatujaona shida ya mafuta ikipotea. Bei ya mafuta imekuja vizuri sana, mpaka ikiongezwa ni shilingi 2, shilingi 3, shilingi 2, shilingi 3, sio kama zamani mafuta ile inaenda at the price of 15 shillings. So kama wakaaji aliposhikwa tukastuka sana, mpaka hata ukiona leo fika Eldoret mafuta ikapotea kutoka jana, malaini imekuwa mrefu.
Tunashangaa kwa hii kijana Daniel Kiptoo walikuwa nasaidia sisi sana wakati inakuwa mafuta inakuwa full. Sijui saa hii maneno hii inatokea, tunashangaa ni kitu gani ilifanyika. So tunaomba president waangalie hii maneno, kwa sababu unajua saa hii watu wanafanya jealousy kuharibu serikali, si kusema kuharibu Kiptoo, nataka serikali, nataka President Ruto kuharibu tu. So kama mafuta inapotea, ni kitu mbaya sana.
Katika maswala